Uliza swali lake akisema, Shalom mwalimu. Je, Ethiopia hakuna Wayahudi waliotokana na kizazi cha Mfalme Suleiman kupitia aliyekuwa malkia wa Sheba? Naomba nilirudie vizuri. Tunaanza jamani, sogelea unachotufuatilia nacho. Huyo aliuliza akasema, je, Ethiopia hakuna Wayahudi waliotokana na kizazi cha Mfalme Suleiman kupitia aliyekuwa malkia wa Sheba? Ethiopia.
Sawa sawa, asante sana.
Karibu.
Ethiopia wapo Wayahudi wanaotokana na kizazi cha Suleimani, na hapa tutaenda kuingia kwa undani zaidi kuangalia au kuelewa vyema nini hasa nachomaanisha, kwa sababu sasa hili ni swala linakuwa swala la kihistoria zaidi ya na kwa sababu kumbuka, kwenye hii Biblia tunayoisoma sisi ya Kiprotestant hii ya vitabu 66 ambayo inatokana na King James Version, habari ya Malkia wa Sheba inaonekana sehemu moja tu ambayo ni Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pale pameelezea ziara ya Malkia wa Sheba. Lakini katika kifungu kifupi kisicho na maelezo na cha kitendawili, Biblia ya Kiebrania inaelezea jinsi umaarufu wa hekima na utajiri wa Sulemani ulivyomfikiria Malkia wa Sheba aliyekuwa mbali, kwa sababu Malkia anaelezewa akimtembelea huyu mfalme Sulemani na zawadi ikiwa ni pamoja na dhahabu, viungo, mawe ya thamani, na mpaka pale Sulemani alipompa matamanio yake yote na chochote alichoomba akaondoka akiwa ameridhika. Sasa haijulikani kama kifungu hiki ni cha kutoa ushuhuda mfupi wa kigeni kuhusu utajiri na hekima ya Sulemani au kama ziara hiyo inakusudiwa kuwa na umuhimu zaidi. Lakini hata hivyo, Malkia wa Sheba amekuwa ni sehemu ya hadithi nyingi ambazo zilikuwa zimetokea wakati huo. Sheba kwa kawaida huwa inajulikana, yani ile neno Sheba au wanasema Shiba wazungu hujulikana kama Saba. Ndio maana yake Sheba, taifa ambalo hapo awali lilikuwa likizunguka Bahari Nyekundu kwenye pwani ya kile ambacho kwa leo au kwa sasa ni utachukua nchi ya Eritrea, utachukua Somalia, Ethiopia, Yemen na sehemu za Arabia, ingawa vyanzo vingine vinaweka eneo hilo kwamba ni kaskazini mwa Ethiopia na Eritrea kwa sasa. Lakini katika simulizi za Marabi, kwa sababu sasa lazima unajua kuna vitu vingine kwenye Biblia tunayoisoma inakupa tu taarifa, inabidi uende ukatafute sasa kwenye sources zingine, kwenye vyanzo vingine. Kwa katika simulizi za Marabi kama Targum Sheni, manake ni kongamano la Malkia wa Sheba, Sulemani inaelezea kuwa Sulemani alikuwa amezoea kuagiza wanyama wacheze mbele yake. Na hii sasa ni ile nguvu tunaita nguvu iliyotolewa na Mungu. Maana unajua tunapoangalia hekima ya Sulemani tunaona ni hekima tu ile, kama vile tunajuaga mtu anasema ah, huyu ni mwenye hekima, hebu ngoja tumuite labda atuambie nini. Lakini hekima ya Sulemani ilienda zaidi ya hapo, maana alikuwa na uwezo pia wa kuongea na wanyama pia. Anaweza akawastadi wanyama. Kwa hiyo wanasema alikuwa amezoea kuagiza wanyama wacheze mbele yake. Na alipomuita jogoo wa mlima, huyu ndege anajulikana kama hudihudi, jina la Kiaramu hilo, ambaye ni nagari tu ambaye kwa jina la Kiaramu. Ndege huyo sasa ndo anasema alimwambia Sulemani kuwa amegundua ardhi upande wa mashariki, ambayo ardhi hiyo ina utajiri wa dhahabu, fedha na mimea, ambayo ni Ethiopia sasa hiyo. Na akamwambia, yani huyu ndege sasa akamwambia Sulemani kuwa huyo mtawala wa hiyo ardhi ni mwanamke ambaye ndo Malkia wa Sheba. Kwa simulizi sasa hizi za Ethiopia kutoka karne ya 14 kutokea kwenye kitabu kinaitwa Kebra Nagasti, hiki ni kama Biblia ya Ethiopia, inasisitiza kwamba Malkia wa Sheba alipoenda kule akaenda akalala na Suleimani. Baada ya kulala Suleimani na akajifungua sasa mtoto ambaye mtoto huyu walimpata akiwa na Suleimani, na mtoto ambaye anajulikana kama Menelik wa kwanza.
na ambaye akuja kuwa mfalme baadaye huku Ethiopia. Na hicho kitabu cha Kebra Nagast ambacho kiko Ethiopia ndio kinaelezea haya matukio. Lakini kutoka kuunganisha sasa hizi hadithi hizi za marabi au simulizi za marabi na hiki Kebra Nagast, ni kuwa aliyemwambia na kuona hiyo nchi ni huyu jogoo wa mlima wanamuitaga, ni ndege fulani anaitwa Hudi Hudi. Ndo aliyeona hiyo, ndo akaja kumsimulia Sulemani, na huyu sasa ndo akapeleka, yani akamtuma huyo ndege apeleke ujumbe huko. Umeona, unaweza ukafikiria labda ni stori za kutunga, lakini kuna mambo mengi sana amefanyika kwenye hii dunia, ila sisi tunaweza tusielewe. Ndio maana inabidi tuchimbue. Sasa huyu mtoto alikuwa mwana ambaye ndo Menelik wa kwanza, mfalme wa Aksum. Huo ufalme ulikuwa unajulikana kama Aksum, na akaanzisha nasaba ambayo ingetawala kama miliki ya Kiyahudi wakati huo wa Kikristo, yani Ukristo huo Ethiopia, ambayo ilidumu miaka 2900 hadi wakati wa utawala juzi juzi hapa miaka 1970 na wakati wa utawala wa Haile Selassie alipopinduliwa 1974, kwa sababu Haile Selassie wanasema naye alikuwa ni nasaba ile ile ya King Solomon. Kwa Menelik alisemekana kuwa Myahudi mzoefu ambaye alipewa pia nakala ya sanduku la agano na Mfalme Sulemani, na zaidi ya hayo kwamba sanduku la awali lilibadilishwa na kwenda Aksum pamoja naye na mama yake, na bado lipo likilindwa na kuhani mmoja ambaye yeye wanasema amejitolea maisha yake kwa ajili ya kulinda hilo sanduku la agano. Kwa hiyo madai ya ukoo kama huo na umiliki wa sanduku yalikuwa chanzo muhimu cha uhalali na heshima kwa ufalme wa Ethiopia kwa karne nyingi, na yalikuwa na athari muhimu sana hasa katika utamaduni ambao ni utamaduni wa Ethiopia. Kwa hiyo serikali ya Ethiopia na kanisa la Ethiopia mara nyingi wao wamekuwa wakikataa maombi ya watu kwenda kuangalia hilo sanduku, kwa hiyo uwezo kaliona hivi hivi tu. Kwa hiyo baadhi ya marabi wa enzi ya kitambo wanakubaliana kuwa kuna Wayahudi ambao ni kizazi cha Sulemani katika taifa la Ethiopia. Sasa je, Wayahudi wapo Ethiopia? Jibu ni ndio, wapo. Sasa nataka tuingie kwenye historia fulani kidogo hapa ambayo ni ya miaka ya hivi karibuni na tutaona haya mambo ambayo ninayaongea. Tarehe 24 Mei 1991, nao ni juzi tu hapa, rekodi ya dunia ya Guinness ilivunjwa kwa abiria wengi zaidi kwenye ndege kuwahi kutokea, na rekodi hiyo ilivunjwa wakati wa operesheni ya ujasiri ya Israeli kuwahamisha Wayahudi wa Ethiopia huko kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Operesheni hii waliipa jina inaitwa Operation Solomon. Na iliendelea bila kusimama kwa saa 36 na ilijumuisha ndege 34 kubwa za kijeshi za anga la Israeli IDF kule, na mamia ya wanajeshi kuwahamisha Wayahudi 14,200 hadi nchi yao ya ahadi. Kumbuka hawa ni Wayahudi wanaohama kutoka Ethiopia kuwahamishia katika taifa la Israeli. Kwa hiyo operation ya ajabu ilitokeaje na Wayahudi wa Ethiopia ni wakina nani? Maana kutokana na swali ndugu yetu alilouliza, je, Sulemani ana ukoo wake huko Ethiopia au hana? Sasa kuanzia mwanzo jumuiya ya Wayahudi ilikuwa imeanzishwa nchini Ethiopia muda mfupi tu baada ya kuharibiwa kwa hekalu la kwanza karibu mwaka wa 587 kabla ya Kristo. Na asili ya Wayahudi wa Ethiopia haijulikani wazi, ingawa wengi wanaamini kwamba wao ni wazao wa Mfalme Sulemani na Malkia wa Sheba. Na kuna nadharia nyingi, ingawa baadhi zikiamini kwamba wao ni kabila lililopotea la Dani. Kama umewahi kusikia hiyo dhana kuwa wao Wayahudi ni kabila la Dani. Kuna vitu ambavyo wanaunganisha katika hiyo, kwa sababu pale kuna makabila yale 12.
Nimeisikia.
Huku zingine zikiamini kwamba wao ni wazao wa Wakristo waliobadili dini na kuwa Wayahudi. Kwa hiyo nadharia ziko za namna mbalimbali. Sasa katika historia yake yote, jumuiya hiyo imekuwa ikiitwa kwa majina mengi kama vile Falasha. Na umewahi kusikia Wafalasha wanaoishi Ethiopia, na wao wanaenda kabisa kabisa na tamaduni zile za Kiyahudi, ambayo sasa Falasha ni neno linalomaanisha mgeni, ndio maana yake, ambayo yanaonyesha jinsi majirani zao Wakristo walivyowaona Kama wageni katika nchi yao na Beta Israeli, ambayo kwa kweli ina maana nyumba ya Israeli. Yaani hilo neno Beta Israeli ina maana nyumba ya Israeli. Kwa jina hili linaonyesha uhusiano sasa wa kina wa jumuiya hiyo na Torati na imani yao hawa ambao ni Wayahudi. Kwa kuhama sasa kwa hawa Beta Israeli kwenda Israeli kulianza mwanzoni mwa miaka 1980 baada tu ya mapinduzi ya serikali ya Ethiopia yaliyosababisha vifo vya Wayahudi 2500. Hawa ni weusi kama sisi hivi, lakini tunaambiwa hao ni Wayahudi. Hii ikawa ikifuatiwa moja kwa moja na Ethiopia kupiga marufuku desturi za Uyahudi na kufundisha Kiebrania. Kwa hiyo huu ulikuwa mwanzo wa shughuli mbalimbali zilizofanywa na Israeli kuokoa hiyo jamii ya Beta Israeli ndani ya taifa la Ethiopia. Na hapo mwanzo alia kwa Kiebrania manake kupanda ama kuhamia Israeli. Wanaharakati na mawakala wa Mossad. Mossad ni shirika la kijasusi la Israeli, na hawa wanaharakati na hawa mawakala wa Mossad wanaofanya kazi Sudani waliwaita Wayahudi hawa kuja Sudani na kuwafahamisha kwamba kutoka Sudani kupitia Ulaya, manake wao wangepelekwa moja kwa moja Israeli, wakijifanya kama wakimbizi wa Kristo wa Ethiopia kutoka vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Ethiopia. Sasa Wayahudi walianza kufika katika kambi za wakimbizi nchini Sudani na kupelekwa Israeli. Baadaye serikali dhaifu sasa, wakati huo serikali ya Ethiopia ikawa na udhaifu, ikapiga marufuku uhamiaji na shughuli zingine kuwa ambazo zilikuwa zinafanywa kwa siri. Kwa hiyo wakapiga marufuku hiyo. Sasa mwaka 1900 hivi ikapelekea 1991 Ethiopia ilikuwa inakaribia mwisho wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na serikali ilikuwa karibu kuangushwa, na utulivu wa kisiasa na kiuchumi wa Ethiopia ukawa umezorota, huku waasi wakianzisha mashambulizi dhidi ya kudhibiti mji mkuu wa Addis Ababa. Kwa hiyo wakiwa na wasiwasi sasa kuhusu hatma ya Beta Israeli wakati huu wa mpito, serikali ya Israeli ikaamua kuanzisha operesheni yao kubwa zaidi kuwahi kutokea, na hivyo huo 1991 mwezi wa 5 tarehe 24 na 25 Wayahudi wa Ethiopia waliokuwa wamefika Addis Ababa salama baada ya safari ndefu na hatari katika jangwa la Ethiopia wakapelekwa sasa kwenye hizo ndege 35 ambazo zilikuwa zinawasubiri ili kuwapakia, na hizi ndege zikapakia watu wengi, yani kwa kadiri iwezekanavyo. Ilibidi wavue viti, yani waondoe viti kwenye hizo ndege ili kuruhusu abiria wengi waingie. Umeona, yani mfano unakuta abiria 1122 wanaingizwa kwenye ndege moja ya kijeshi. Ndio maana ilivunja sasa rekodi ya Guinness ya dunia ya Guinness. Na wahamiaji wengi walikuja bila chochote isipokuwa tu nguo zao, vifaa vya kupikia, na wakakutana huko na ambulance sasa hizi, huku wengine abiria kama 140 wakipokelewa kwenye hizo kupelekwa kwenye huduma za matibabu, huku ambulance zikiwa zinaenda barabarani wakiendelea kutibiwa. Lakini kwenye hiyo sekeseke wanawake wawili wajawazito wakajifungua njiani, au sasa wanaojulikana kama ni Wayahudi wa Ethiopia, watu kama 14,200. Kwa ndio maana ndege 35 ikabidi ziende pale za kijeshi, jeshi la Israeli kufanya hiyo operation. Kwa operation hiyo ilizingatiwa kuwa ya mafanikio makubwa sana, na serikali ya Israeli ilifurahi kuita operation hiyo kuwa ya mafanikio, ambayo waliipa jina Operation Israeli. Wamekuwa wakifanya operation nyingi. Nafikiri nakumbuka Israeli hata Uganda waliwahi kufanya operation ya kuja kuchukua raia wao hapo walikuwa wamefungiwa na Idi Amin miaka ile 1900 kama 70 na hivi. Kwa ikawa hivyo. Kwa hata hivyo, kwa wanachama wengi wa jamii hiyo kuzoea jamii ya Israeli haikuwa rahisi, kwa sababu mwanzoni wageni wapya walitumia kati ya miezi 6 na miaka 2 katika vituo vya kujifunzia lugha ya Kiebrania. Maana hao wameambiwa wao ni Waebrania na wanaamini hivyo kuwa wao ni Waisraeli. Kwa hiyo huku walikuwa wanaongea lugha hizi zilizoko Ethiopia. Sasa wameenda kwenye ile jamii ya Israeli, na hii jamii ya Beta Israeli haikuwa ikitendewa sawa kila wakati katika jamii ya Israeli. Maana yake jamii hiyo iliteseka kutokana na ubaguzi, maana wao si ni weusi. Ateseka kutokana na ubaguzi, na imekuwa na mchakato mgumu wa kuunganishwa na watu wa Israeli. Nafikiri hata juzi hapa kuna tukio moja limetokea. Askari mmoja.
Ni mweusi kabisa, lakini ni Myahudi ambaye alikuwa anabaguliwa na wale Wayahudi ambao ni weupe.
Mm.
Kwa hiyo huyu bwana alienda pale mbele ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, akawa anaongea pale na Netanyahu akamkumbatia huyu bwana, alijisikia faraja sana.
Mm.
Netanyahu akasema no, sisi wote ni Wayahudi, hatupaswi kubaguana.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini leo hali inaweza kuelezewa kama ngumu, kwa sababu operesheni hiyo bado inachukuliwa na wengi kama operesheni ya mafanikio makubwa sana katika hiyo jamii ya Beta Israeli ambayo imejikita kikamilifu katika utamaduni na maisha ya Israeli. Ingawa licha ya maendeleo, lakini ubaguzi nchini Israeli bado unaendelea huko Israeli.
Mm.
Na hao Ethiopia ni watu ambao tunakumbuka hata mwaka 2015, miaka 24 baada ya hiyo operation wao kwenda kule, walifanya maandamano makubwa sana wa Ethiopia wa Israeli walifanya maandamano makubwa sana huko Tel Aviv na Yerusalemu dhidi ya ubaguzi wa rangi ambao wanabaguliwa kule, lakini wako pale, ndo hawa wanaitwa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Hata sasa karibu kila mahali duniani tuwasikia kuhusu hadithi za uhamiaji kupitia kushiriki, na ndio bana unaona haya mambo sasa yakawa namna hiyo. Na nafikiri kama utakumbuka ilikuwa mwaka gani ule, kipindi cha utawala wa Barack Obama akiwa rais wa Marekani, kuna mwaka ambao alikutana na Miss Israel, alikuwa ni black kabisa, ni mweusi kabisa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hawa ndo wale watu ambao asili yao ni kutokea Ethiopia. Kwa kama ndugu yetu alivyouliza, je, kuna Wayahudi kizazi cha Sulemani?
Mm.
Kwa hiki ndio kinaaminika ndio kizazi cha Sulemani, kwa sababu ukirudi katika historia au hata Biblia yenyewe inamwelezea pia Sulemani kama ni mweusi alikuwa.
Okay.
Ndio maana
Mimi ni mweusi Kuna mahali ameandika mimi ni mweusi mweusi.
yes, mimi ni mweusi mweusi, lakini weusi wangu unapendeza. Ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora pale sura ya kwanza.
Eh, yes.
Kwa hiyo ndio maana kwa hiki ni kizazi ambacho sasa kinaaminika ni kizazi cha Sulemani Ethiopia, na wapo mpaka leo kule Ethiopia wanaitwa Wafalasha.
Mm. Wafalasha.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu nilishtuka kwamba ni Israel, nakumbuka kwamba kuna sehemu wanakaga watu weusi tu lakini ni Waisraeli.
Ndio, ndio.
Nikaa nafuatilia ile peji ikanipotea. Sasa unavyoongea walikuwa wameonyesha kabisa mazingira yao, yani wakasema ule mtaa unaitwa kitu kama hicho Afrika.
Ndio.
Yani wameuita ule mtaa Afrika, lakini iko ndani ya Israeli.
Yeah.
Kumbe ndo wale waliotokana na kule.
Na kule hiyo Beta Israeli wanaitwa hivyo.
Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo bado kama ni mtoto wa Suleimani ni vinasaba hivyo hivyo. Kwa hiyo
Ndio, kwa sababu Malkia wa Sheba Yesu alikuwa mweusi, na hata Sulemani mwenyewe anatuambia kwenye Biblia, mimi ni mweusi mweusi.
okay, mweusi mweusi.
Maana ukumbuke asili ya Sulemani, amezaliwa na mama gani? Mama yake alikuwa anaitwa Batsheba.
Mm. Yes.
Batsheba kwa ukifuatilia kwa nasaba wanasema alikuwa ni mweusi, ni mtu mweusi.
Mm. Okay.
Na zamani zile ilikuwa si haiko hiyo ya kusema wewe huyu mweusi huyu mweupe, kwa sababu hakunaga mtu mweusi wala hakuna mtu mweupe.
Eh. Ndio.
Maana nyeupe ni karatasi vile ilivyo.
Eh.
Nyeusi ni kama simu hizi, kioo hivi kilivyo, ndio unasema hii ni nyeusi, au maiki ulionayo hapo.
Eh. Ndio.
Lakini hii ni ukoloni ulipokuja, ndio baadaye wakaanza kutaka kutambulisha hivyo vitu, huyu ni mweusi, huyu ni mweupe.
Yes. Eh.
Walitaka kuingiza ile dhana sasa ya Yesu mzungu, ndio maana wakaleta hiyo.
Ndio.
Lakini zamani zile watu walitambuana kwa jamii wanazotokea. Ndio maana unakuta hata tunapoongelea Misri kuwa ndio chimbuko la ustaarabu wote duniani, kipindi hicho kulikuwa kumechanganyika jamii za watu, yaani utawakuta kwa leo ambao tunaita wazungu, sijui kuna watu gani.
Mm. Mm.
Ndio maana Waarabu huwezi ukawaita ni weupe, wao wanaitwaga tu Waarabu.
Mm.
Hata kwenye Biblia imeelezea hivyo hivyo kama Waarabu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo huyu sasa, kumbuke Suleiman nani, mzee Daudi.
Mm.
Sulemani anatokana na yule mke wa Uria, alikuwa anaitwa Batsheba, ambaye Daudi wakati anapita gorofani akamwona yule mwanamke anaoga, akamtamani, akatuma watu, nendeni mkamlete, akalala naye, alafu akagundua huyu mwanamke tayari ni mjamzito.
Mm. Mm.
Sasa mjamzito anafanyaje?
Eh.
Ikabidi aite mume wake ampe zawadi nyingi ili kuficha aibu, ambia nenda ukalale nyumbani.
Eh.
Jamaa na lenyewe sio alielewi, likakaa hapo getini tu hapo. Alafu mfalme anaambia yule jamaa hajaenda nyumbani, anasema mimi nitaendaje nyumbani wakati wenzangu wako vitani?
Mm.
Kwani amiri jeshi mkuu ni nani? Si ni mfalme? Huyu ndo amekupa amri uende nyumbani. Unaona?
Eh.
Daudi akakasirika akasema, huyu anataka kunizoea.
Eh. Eh.
Akatuma waraka, huyu mwekeni mbele.
Auawe huko mbele.
Damu yake sio mikononi mwangu.
Kwa akauliwa huko mbele vitani, ndio sasa ikaja sasa hiyo nabii anakuja sasa kuja kumwambia Daudi, bwana, kuna mtu mmoja alikuwa amefikiwa na wageni na kakondoo kamoja, lakini yule mwenye kondoo hii akaenda akachukua yule, hiyo mithali. Kwa baadaye yule Bathsheba alikuja alimuoa. Alimuoa na baada ya kumuoa ndio Suleiman ametokana na yule mama ambaye mama huyo sasa kwa asili ukimfuatilia alikuwa ni dark skin.
Okay.
Yani maana si tulikuwa tuitwagi watu weusi. Wanaitwa tu ni mtu ambaye ana dark skin.
Ndiyo.
Ngozi iliyobarikiwa kuliko ngozi zingine.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo Suleiman ametokana na yule mama. Kwa hiyo kutokana na yule mama ndo naye ndo maana pale sasa akawa anaongea vile, mimi ni mweusi lakini weusi wangu unapendeza.
Kabisa.
Kwa sasa huyu mweusi akaja kuzaa na malikia wa Ethiopia ambaye naye ni mweusi. Mtoto atakayezaliwa atazaliwa mtoto mweusi, ambapo sasa ndo hao unawaongea kuwa uliwaona kwenye mitandao wanasema hii ni mitaa wa Waisraeli weusi wanakaa.
Ndiyo.